Leo nataka nikujuze makosa yanayofanywa na wengi ambao wanatumia mtandao pale wanapokuwa wanawasiliana na watu wengine mtandaoni. Kosa la kwanza kabisa ni kuwasiliana na mtu mmoja tu. Mtandao una watu wengi sana. Kwa nini unawasiliana na mtu mmoja? Wasiliana na watu wengi. Ndani ya hao wengi atapatikana mmoja ambaye yuko serious na mtaweza kufika pale unapotaka wewe mfike. Kosa la pili ni kuamini sana. Unawasiliana na mtu mtandaoni, humjui bado, lakini tayari unamwamini kupita maelezo. Kosa namba tatu ni kuto kusoma alama za nyakati. Unaanza kuona dalili za kuona kabisa hapa nitapotezewa muda, lakini bado upo unawasiliana na ule mtu na unazidi kupoteza muda, ukihisi kwamba kesho itakuwa bora zaidi. Kosa namba nne ni kuto kuuliza maswali. Upo mtandaoni unawasiliana na watu, lakini unaogopa kuuliza maswali, unaogopa kumuuliza yule mtu. Kwa nini unaogopa? Muulize, ni haki yako kujua. Yeye yuko pale kutafuta mwenza na wewe upo pale kutafuta mwenza, na mmekuwa mkiwasiliana, basi funguka, uliza maswali na yeye afunguke akujibu, na yeye akuulize ujibu. Sio tu umekaa unasubiria kuulizwa, hata wewe una haki ya kuuliza. Kosa namba tano ni watu wengi wanakuwa hawapo serious. Ni ameamua tu kwamba aingie mtandaoni ajionee wengine wanafanyaje huko mtandaoni, au amesikia kwamba kuna wengine wamefanikiwa kupata wenza wao mtandaoni, basi naye anataka kuingia mtandaoni kwa ajili tu ya kuangalia na kujaribu. Unakosa ule userious wa kujua kwamba huyu mtu kweli anahitaji mwenza na yuko hapa serious kutafuta mwenza.